Tutazungumzia masala tulikuwa tuliahidi wiki iliyoisha au darsa iliyoisha, masala ya kutumia majini, kutumika na majini na kutaamal na majini. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, waqad dhakara Sheikh al-Islami anna al-jinna yakhdimuna al-insa fi umur wal-kuhan yastakhdimuna al-jinna liyatuhum bikhabari as-samaa fayudifuna ilayhi min al-kadhibi ma yudifun. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amezungumzia kuhusu wanadamu kutumia majini. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kutumika na majini, ananukuu kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba majini yanaweza kutumika na watu, ni jambo lipo, na wafumu wana tabia ya kutumia majini hata kwa kuletewa habari kutoka mbinguni, kisha wanaongeza na uongo, wanachonganisha watu. Kisha Sheikh akaendelea sema, faljinniyu yakhdimu linsana fi umur limaslahati lins وقد يكون للجن فيها مصلحة وقد لا يكون له فيها مصلحة بل لأنه يحبه في الله ولله. ولا شك أن من الجن مؤمنين يحبون المؤمنين من الإنس لأنه يجمعهم الإيمان بالله. Jini linaweza likaamiliana na mtu kwa maslahi, pia jini linaweza likaamiliana na mtu bila maslahi yoyote, kwa sababu linampenda yule mtu kwa sababu ya Allah. Kwa sababu katika majini pako waumini, majini mazuri na majini yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo maadamu katika majini pako mazuri, wanaweza wakakusanyika na mwanadamu katika imani, wanaweza wakakutania kwenye imani. Waqad yakhdimunahum litaati al-ins lahum fima la yurdi Allah azza wa jalla, na majini yanaweza yakamsaidia mtu na yakatumika na mtu kwa sababu yule mtu analitii jini vitu ambavyo Allah haviridhii, imma fi dhabhi lahum au fi ibadatihim au ma ashbaha dhalik. Imma yule mtu kulichinjia jini ndio linamfanyia atakayo, au mtu kuliabudu jini linafika linamfanyia atakayo, au sharti zingine ambazo wanapeana. Yako masharti mengi baina ya majini na wanadamu ili kuamiliana na kutumika pamoja.
Ndio hizi habari ambazo zimezagaa kwa leo, eti mtu jini lampa pesa na lenyewe linampa sharti kadhaa. Walaghrabu min dhalika annahum rubbama yakhdimuna al-ins liamrin muharram min zina au min liwat lianna aljiniyata qad tastamti' bilinsi bilishqi waltaladhudhi bilitisali bihi au bilaks. Na la ajabu sana, kuna wakati jini linaamiliana na mtu kwa jambo la haramu, linapendana na mwanadamu ili wawe na zini au kuingiliana kinyume na maumbile, kwa sababu pia jini linaweza likaburudika kwa mambo kama hayo pamoja na mwanadamu. Jini linaweza likaenjoy pia kwa mwanadamu. Sheikh anasema wa hadha amrun ma'lumun mashhur, na hili ni jambo halipingiki, linajulikana, linaonekana, kwa sababu mtu anaweza akasema tupeni dalili katika Qur'ani katika hilo. Naam, zipo dalili kwenye Qur'ani, kwenye Sunna katika hilo, lakini ni jambo ambalo linashuhudiwa. Hata rubama kana aljinniyu alladhi fi al-ins yantiqu bidhalika, kuna wakati hata watu wako na majini na jini linatamka hayo, linatamka waziwazi kama huyu ni mtu wangu, kama ya'lamu kama yu'lamu min alladhina yaqra'una 'ala almusabin biljinn. Na hili ni jambo wanalielewa watu ambao wanawasomeaga majini, wanalielewa na walijua vizuri sana. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuhudhuria kwenye hadhara la majini na akawatolea mawaidha na akawaelekeza na akawaidia kwamba watakuwa na mapato kwa wanadamu. Akasema, kullu a'adhin dhukira smullahi alayhi tajidunahu awfar ma yakunu lahma, kila mfupa ambao wanadamu wamekula nyama wakauacha kwa kupiga bismillah, itakuwa ni chakula chenu,
Utukura mo.
mtapata
Utukura mo.
nyama katika huo mfupa zitakazowatosha. Wa kullu ba'ra fahiya alafu lidawabikum, na kila kinyesi cha minyama yetu wanadamu itakuwa ni chakula cha minyama yenu. Akhrajahu Muslim, hadithi ilipokea Muslim. Kwa hiyo wazi kabisa kwamba mwanadamu na majini baina yao panaweza kukawa muamala kadhaa. Sasa tukizungumza masala hivyo tutakuwa tukiyaelewesha mpaka tuende katika ile ada yetu ya kuzungumza masala kwa vipengele.
ndio yataeleweka kwa vipengele. Tuzungumzie vipengele vya kuhusu mtu kutumika na jini. Sheikh al-Islam amezungumzia vipengele vitatu. Alhalu lula, kipengele cha kwanza, kulitumia jini katika kumtii Allah. Mathalan, jini ukawa lifikishe sheria, ukawa unatumia jini kwa sababu lifikishe sheria. Famathalan idha kana lahu sahib min aljinni mu'minun ya'khudhu anhu alilm wa yatalaqa minhu. Mfano, mtu uko na rafiki yako jini anachukua elimu kwako. Wa hadha shay'un thabat anna aljin qad yata'allamuna min al-ins, na hili ni jambo limethibiti, majini yanaweza kusoma kwa wanadamu. Fayastakhdimuhu fi tablighi ash-shar' linudharaihi min aljin, ukawa umelitumia jini lifikishe ile elimu yako kwa majini wenzake, au fi lmauna ala umur matluba shar'a fahadha la ba'sa bihi, au likusaidie vitu ambavyo vinahitajika kisheria. Hili sio libaya kutumia majini, hili ndio linachanganya watu, wanalielewa vibaya, kisha wanataka kuruhusu kutumia majini kwenye mambo ambayo hayakubaliki, kwenye mambo ambayo yako na shubuha, kwenye mambo ambayo ni ufumu, kwenye mambo ambayo ni ushirikina. Aisha radhiallahu anha siku moja anatoa mawaidha ndani kwake, alikuwa ni muallimatu sahaba, alikuwa ni mwalimu wa masahaba na matabi'in. Akaona nyoka ndani kwake, iko natoa mawaidha, iko nafundisha, akaona nyoka, akaamrisha ile nyoka iuliwe. Walipoiua usiku, akalala akaota, anaambiliwa umemuua Muislamu mwenzako katika majini. Aisha akasema, ikiwa ni Muislamu mwenzangu, kwa nini anakuja kutishia usalama wa kesi Mtume?
Hapo ni baada ya Mtume kufa. Wakaambia Aisha, huwa anakuja kusikia elimu, anakuja kupata mawaidha. Hauoni alikuwa hajagi isipokuwa ukishavaa nguo zako. Hawezi akaingia kwako kuja kuchukua elimu mpaka ushavaa nguo umejistiri, ndio anakuja. Kwa majini matukufu au majini mema hayafanyi maasi pamoja na yule mtu. Jini ambalo likikuelekeza kwenye maasi, basi hilo jini sio lizuri. Yule jamaa amesema hata maswahaba wametumia majini, huenda akusudia visa kama hivi ambavyo havina tatizo, lakini yeye anavitumia kwenye mambo ambayo ni makosa, mambo ya kutafuta jini. Wanafikia kufanya adhkar albid'iyya, wako na dhikri za uzushi ambazo hazina dalili za kutafuta majini. Tena kutana hizo dhikri zinaweza kuwa tena shirki. Wasikia mtu anakuambia kuna wakati unafanya ibada, kuna majini ya Kiislamu ukifanya ibada nyingi yanakupenda, yanakuja kwa ile ibada yako. Ukichunguza hizo ibada nyingi ambazo majini wanakuja kumfuata mtu ni ibada za kibidaa. Ile jini aslan sio lizuri. Wa ila ingelikuwa mtu akiwa mtu wa ibada nyingi ndio majini yanakuja, basi maswahaba ndio watu walikuwa na ibada nyingi, tungesikia na wenyewe walikuwa na majini wanayatumia, yanawapa pesa, yanawafanyia maslahi yao tofauti, lakini hilo hatujalisikia. Kwa hiyo ukifanya ibada ambazo ziko kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kisi wanavyofanya wasufi wengi, tena mtu anaingia kwenye giza, anazima mataa, anafunga madirisha na milango, anafanya ibada zake humu, anaona jini, anadhani kwamba hili jini imekuja kwa ibada zake nyingi. Imekuja kwa sababu ya uzushi wako. Mpaka mtu mmoja ananiambia yeye alikuwa anafanya ibada, ikifika saa 6 ya usiku watu toshalala, inalazimika atoke uwani, katikati ya ua ndo afanyie ibada hapo. Anakwambia aliwahi kuona kichwa cha Imamu Ali kwenye ardhi. Imamu Ali anamsalimia, akatishika, akatakuruka, hata kukimbia, akaambia usiogope, mimi ni Imamu Ali, nakuja kushuhudia ibada zako. Na yeye yule jamaa msufi akaathirika, iko ananielezea hicho kisa, ameathirika na kuonyesha kama ni mcha Mungu sana. Nikamwambia maswahaba hayakuwatokea hayo, hawakutumika na majini. Maswahaba hawakuwa wanafanya ibada mpaka majini yanawajia. Faman iddaa dhalika fa alayhi bilbayina, atakayedai hivyo alete ushahidi. Naam, ipo kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, alisali usiku jini likaja. Lakini hiyo sio dalili yako, kwa sababu ilikuwa aje sasa jini lilipokuja? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka kulikamata, akasema waziwazi, limekuja kunishawishi ndani ya swala yangu, limekuja kunivurugia sala yangu, limekuja kunichanganya ndani ya swala, lakini wewe linalokuja linakuja eti ninakupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka likamata lifunge asubuhi waje kuliona, akakumbuka hayo ni mambo ya khasa ya Suleimani kufunga majini, akaliacha. Baada ya kuliminya mpaka akapata ubaridi wa ulimi wake, ulimi wa jini kwenye mkono wake, aliminya Mtume sallam ile jini usiku mpaka akapata ubaridi, likatoa ulimi, akasikia baridi ya ulimi wa jini kwenye mkono, japokuwa limeumbwa kwa moto. Kwa habari eti za kusali mpaka majini yanakuja yanakupenda, yani hizi ni habari za kisufi za bid'a. Wale watu ambao wanajitetea mambo kama haya wanasema inajuzu kutumia majini, inajuzu kutumikisha majini, inajuzu kutumika na majini, mambo hayakubali. Kwa hiyo Unapofundisha majini, hata yakija, hata yakikujia majini yakaja kwa sura ya binadamu au hata kwa sura ya nyoka yakakuzungumzisha, basi kuja kuchukua elimu kwako si afuzi. Hili ni jambo mujma alaihi, ulama walikubaliana wote. Sheikh akaongeza akasema au fil maunati ala umur matluba shar'a, au likaja kukusaidia kwenye vitu vinakubalika kisheria. Hapa ndipo penye watu wamegusia wakakosea, wakasema unaweza ukatumika na jini katika kusomea ruqya. Haikubaliki, kwa sababu kusomea ruqya kwa kutumia jini pako mahadhiri, pako majanga mengi. Fahadha la ba'sa bihi, hili halina libaya, bal innahu qad yakun amran mahmudan au matluba wa huwa min ad-da'wati ila Allahi azza wa jalla. Hilo linaweza kuwa ni jambo linakubalika. Sheikh anasema ni katika da'wa. Waljinnu hadaru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qara'a alayhim al-Quran wa wallaw ila qaumihim mundhirin, na majini yaliwahi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasomea Qur'ani na akaenda kwa majini wenzake au majini wenzao kuwaonya na kuwafikishia yale ambayo wamesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljinnu fihim as-sulaha wal-ubbad wazuhad walulama, majini pako yana uchamungu na yako majini yanafanya ibada na pako majini yaipa nyongo dunia, pako ulama katika majini. Lianna almundhir la budda an yakuna aliman bima yundhir, kwa sababu anayeenda kuwaonya wenzake na kuwafikishia mawaidha na dawa inabidi awe mjuzi, abidan muti'an lillahi subhanahu fil indhar, inabidi awe mwenye kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala. Alhalatu thaniya, hali ya pili ya kutumika na majini, an yastakhdimahum fi umur mubaha مثل أن يطلب منهم العون على أمر من الأمور المباحة. قال فهذا جائز بشرط أن تكون الوسيلة مباحة. Kutumika na jini hapo, sampuli ya kwanza kutumika na majini kwenye mambo ya ibada, mambo ya dini, hilo sio libaya. Lakini jambo la pili, kutumika na majini kwenye mambo ya halali, lakini na njia pia hiyo ni halali. Njia ya kutumika na majini hiyo ni halali. Fa in kanat muharrama sara harama, lakini ikiwa njia ni haramu ya kutumika na ile jini, basi inakuwa ni haramu kutumika na ile jini. Kama lau kana aljinniyu la yusaiduhu fi umurihi illa idha dhabaha lahu au sajada lahu au ma ashbaha dhalik. Mathalan, jini alikusaidia kwenye mambo yako mpaka ulisujudie au ulichinjie au ulifanyie jambo lolote katika miko jini tu likikupa tu sharti ya jambo fulani la halali, basi hilo jini ni libaya, hata likidai kama ni lizuri, hata likija kwa njia ya Qur'an. Najua kama sijaeleweka vizuri, taeleweka tu, nifate kwa utaratibu. Thumma dhakara ma warada anna Umara, hayo yote ni maneno ya Sheikh Islam, anna Umara taakhara dhata marra fi safarihi fashtaghala fikru Abi Musa faqalu lahu inna imra'atan min ahli almadina laha sahib min aljinn falau amartaha an tursila sahibaha lilbahthi an Umar fafal. Visa vya masahaba kutumika na majini kwa njia salama.
Umar alifunga safari anamwendea Abu Musa al-Ash'ari. Najulikana Abu Musa al-Ash'ari alikuwa anafanya da'wa Yaman. Mtume alimtuma huko sallallahu alaihi wasallam. Inaonekana kama ameendelea huko huko mpaka wakati wa Umar anafunga safari kutoka Madina Umar kumfuata Abu Musa al-Ash'ari kwa sababu ya kufuatilia habari za dola yake. Ikawa Umar amechelewa kufika kwa wakati ambao umejulikana tafika kwao. Abu Musa al-Ash'ari akasumbuka sana. Amir al-Mu'minin, kuna kitu gani kimemtokea? Ni kitu gani kimemtokea njiani? Labda amevamiwa, labda ameuliwa, labda. Abu Musa al-Ash'ari akawa na stress kabisa. Nifanye nini jamani? Ikiwa kama Amirul Mu'minin, kiongozi wa Islam, amekuja kwa sababu yangu, imetokea jambo libaya huko njiani na nini na nini, na mimi ndo katika huyu mji nipo, inabidi nitafute majeshi twende kumsaidia. Yani fikra zikawa nyingi sana. Wakawa walimwambia Abu Musa, kuna mwanamke iko na swahiba wake jini, rafiki yake jini, ungemtafuta huyo mwanamke ukamwamuru amtume jini wake kwenda kumtafuta Umar ajue yuko wapi. Abu Musa akamwitisha yule mwanamke, wakamwambia jini yule mwanamke, akamwambia lile jini, ikaenda kumtafuta Umar. Thumma raja faqala inna amira almu'minin laysa bihi ba's wa huwa yasimu ibla as-sadaqa fi al-makan al-fulani fahadha istikhdamun fi amrin mubah. Yule mwanamke jini likamwambia, kisha akaja akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, usiwe na wasi, Umar yuko sehemu fulani na yuko anatazama na kuweka kwenye usawa ngamia za sadaka, haina tatizo. Sheikh al-Islam anasema huku ni kutumika kwa majini, kutumika na majini jambo la halali, jambo la halali. Ni kama hivi wewe uko na nyumba yako unatengeneza, kisha majini yanakuja kuitengeneza ile nyumba, au yanakuja tu huko yako, yanakuja nakwambia sisi ni majini tunataka tukusaidie. Usiwaambie tokeni, haijuzu kutumika na majini. Hili ni jambo la kubalika. Au mfano unaweza kukutana na mtu barabarani, iko kwenye haia fulani, iko katika picha fulani, mtu mathalan kama anaonekana kama ni tajiri, akamwambia jamaa, mimi nataka tusaidiane kutengeneza misikiti, tusaidiane kusaidia mayatima na nini. Ukasema jambo lizuri, kama jinsi ilivyo kwa leo, unakutana leo watu wanapata misaada kutoka Warabuni na nini, ukazani tu kama ni tajiri kutoka Warabuni au hivyo ni Mwarabu, mkaanza kufanya madili hayo ya kutengeneza misikiti, kusaidia mayatima na kadhalika. Kisha baadaye akaja kuambia, unajua mimi ni jini, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim, kumbe wewe ni jini wewe. Sasa ni jini mzuri huyo, ni jini mzuri, utumike naye maadamu hakuna masharti yoyote. Hizo ndio njia ambazo zinaweza kutumika na majini. Naam, mimi najua mpaka kauli ya Sheikh al-Islam ya kuhusu kutumika na majini katika ruqya. Najua hiyo kauli ipo, nitainukuu ikihitajika, lakini katika ruqya ni kauli marjuh. Kutumika na majini katika kusomea ruqya, katika tiba, ni kauli haikubaliki, la siyama pana kuwepo masharti. Na kitu kingine katika hilo, kunakuwa vitu ambavyo haviko sawa sawa, yani litakuingiza kwenye shirki bila kujitambua. Ndio maana utakutana watu ambao wanatumia majini katika kusoma ruqya, Wanataka uchinje, akwambia utaleta mbuzi tuchinje, hiyo ni sharti, hiyo haikubaliki. Sheikh al-Islam amesema wazi wazi. Mtu sasa akasema mimi halinipi sharti, lakini tu mimi nasomea, linakuja lile jini linapiga lile jini lingine linalitoa, basi mimi sichinji wala sifanyi nini. Je, mimi mtaniruhusu? Hatukuruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ni amrun ghaibi, mambo ya kusomea na mambo ya tiba ni mambo ambayo mwanadamu hayaoni, ni mambo yamejificha. Jini kumdanganya kwenye mambo kama hayo na asigundue ni jambo lepesi, na majini ni viumbe ambavyo hatuvioni. Linaweza likadai kwamba mimi niko Muislamu mwenzako, niko mwema, kwa hiyo tutumike sawa. Likakwambia bana, dawa ya huyu mtu ni majani kadhaa au ni tiba kadhaa, tena ni uongo, yale majani yakamdhuru yule mtu. Sasa mtu akisema nishajaribu nikutana majini, yale majani ni dawa kweli, hii mara yamepatia, lakini hautajua kesho. Kwa hiyo mambo kama haya yaliyofichamana haifai, na ndio maana unakutana watu wenye wanatumia majini kwenye ruqya wanaleta mizozo mingi sana. Tena mtu anamwambia jini limeniambia aliyemroga huyu ni shangazi yake. Kwenye familia panakuwa magomvi makubwa, watu wanaumana, watu wanatofautiana. Nini habari za jini? Wama yudrika annahu sadaq, ni kitu gani kitakujuza kama amesema kweli? Kwa hizi habari za kutumia majini kwenye ruqya ni habari hazifai, na inaingia kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ma'shara aljinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum. Allah tawalaumu majini siku ya Kiyama, nyinyi mmekithiri, mmekuwa wengi kwa wanadamu. Wa qala awliya'uhum min al-ins, wale ambao walikuwa wanaburudika na kuenjoy kwa majini watajibu wakimwambia Allah, istamtaa ba'duna bi ba'd, Allah waache, tumeburudishana, tumewapa wakatupa. Allah atawaambia aje, annaru mathwakum, wote ingieni motoni. Hii aya wametumia jumhur ulama, wametumia kuharamisha kusomea ruqya kwa kutumia majini, la siyama hilo limekatazwa kwenye Qur'ani waziwazi. Manake tukitumia majini katika ruqya kana kwamba tuliwaogopa majini na tumejisaidiza kwao. Wa annahu kana rijalun min al-insi yauduna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, wanaume katika wanadamu walikuwa wanajisaidiza kwa majini wakawazidishia uoga. Kwa hiyo hii ni jambo la kiibada, ni jambo la kiibada ambalo Mtume swalla salam alikuwa anatumia Qur'an na maswahaba walikuwa wanatumia Qur'an. Sasa wewe kutumia jini inaonekana uwinje unajisaidia kwa jini, unaweza kuingiza kwenye shirki, lakini kwenye mambo ya mubaha hilo linaeleweka, halipingiki. Sheikh al-Islam akasema na jambo la tatu, athalitha, alhalatu athalitha an yastakhdimahum fi umur muharrama kanahbi amwali nnas wa tarwi'ihim wama ashbaha dhalik, fahadha muharram. Kutumia majini kwenye vitu vya haramu ni haramu, kama kupokonya mali za watu, kuwatisha watu usalama ni haramu. Thumma in kanat alwasila shirkan sara shirkan, wa in kanat wasilatuhu ghaira shirkin sara ma'siya. Kwa hiyo jambo lolote utakalotumia majini likiwa ni jambo la shirki, basi inakuwa ni shirki pia, na likiwa ni maasi inakuwa ni maasi, sio shirki. Kama lau kana hadha aljinni alfasiq ya'laf hadha alinsi alfasiq wa yataawanu ma'ahu ala alithmi waludwan fahadha yakun ithman wa udwana wala yasilu ila haddi shirk.
Mathalan, mwanadamu ni muovu, anatumia jini kwenye mambo ya uovu na uadui, inakuwa hiyo ni madhambi na uadui, sio shiriki. Sema tu mara nyingi majini mpaka mfike kufanya mambo hayo ya maasi, panakuwa masharti ya maasi, panakuwa masharti ya shirki. Mfano wewe uko na jini inakupa pesa kwa sharti usimpe zile pesa mama yako, usiwapage wazazi wako. Au kuna jini inakupa pesa kwa sharti usilalagi juu ya kitanda, wewe unalala chini, usilali juu, lale chini. Sharti usiwe nakula nyama. Kama ni sharti tu hii hii, hakuna sharti nyingine ya kishirki, inakuwa hujafanya shirki, unakuwa umefanya maovu, kukubaliana na ile jini kutumika, na hilo jini inakuwa ni jini libaya. Pia hata wale wanadai kwamba mimi nimesali nikapata jini, sala zangu nyingi ndio zimeletea jini, nimefanya adhkar fulani, nimefanya uradi fulani ndio jini likaja, kwa hiyo jini langu ni lizuri. Uongo mtupu, sio lizuri. Ulifanya bid'a ndio maana likaja. Hali moja ya kutumika na majini ndio inachuzu. Tumeisema kwenye mambo ya mubaha, mambo ya kawaida yanaeleweka, yanaonekana, hayangoji eti jini imekudanganya, wala hakuna masharti yoyote. Kama jini imekuja kuchukua elimu kwako likaenda kwa ujini likafikisha, au jini imekuja kusaidia kutengeneza nyumba, au mmekutana na jini kakupa pesa uende kuwasaidia mayatima kutengeneza msikiti, au mmekutana likakupa hata wewe pesa wewe za kwako, pasiwi jambo lolote baina yenu, hili linakubalika. Inaweza kupa kweli pesa jini kabisa bana, kupa riziki, nenda ukale. Mmekutana nalo aache, mmefungua tu barabarani, au mmekutana nalo sehemu kama kisi ilivyotokea wakati wa jahilia. Abdullah ibn Jud'an, huyu ni baba wa sahaba katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimdiriki, alikuwa ni tajiri mkubwa pale Maka. Yeye Maka ilimtema, akamwambia wewe haufai, sababu alikuwa ni mtu ajishughulishi na kitu chochote, amekaa tu amepumbazika. Maka wakawa wanamtia dosari, wanamsema vibaya kweli, mpaka na familia yake ikamfukuza, ametoka wewe, hatukutaki hapa kwetu, uko mzigo. Mwanaume unakaa kwenu mpaka lini? Ushakuwa mtu mkubwa wewe, haujishughulishi hata kuoa, hauowi, hushughuliki na shughuli hata moja, mzigo wewe, ushakuwa mtu mkubwa. Akamfukuza, akawa na nafasi ya kwenda, akaenda kujitupa kwenye milima ya Maka, kakaa huko, kavumbuana na majini. Sio kama imeyafuata majini kwenda kutafuta majini, kaenda tu kajitupilia huko, kakutana na majini, akampa mapesa mengi, madhahabu, akawa tajiri mkubwa pale Maka. Baada ya hapo kasaidia mayatima sana, mpaka mtoto wake aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yangu alikuwa ni mwenye ikram sana, alisaidia maskini, mayatima, kadhalika na hivi mbele Allah amepata nini? Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake akamwambia, lam yakul yawm, hakuwahi kusema hata siku moja, rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, e Allah nisamehe madhambi yangu, e Allah nisamehe madhambi yangu. Hakuwahi kusema hata siku moja hayo mambo. Yaani hakuwa Muislamu, alikuwa ujingani, hakujaliwa kuwa Muislamu. Kwa hiyo hapa tunapata faida kutoka kwa Uislamu kwamba mtu ukikutana na jini kwenye sampuli kama hizo ndio unaweza kutumika na lile jini. Masala ya kuoa jini, masala ya kwenye vitabu vya elimu. Unakutana mtu anakwambia mimi mume wangu ni jini, nimefunga ndoa, ndio. Yametokea hata wakati wa maimamu wakubwa. Alikuja mtu kumuuliza Imam Malik akasema mimi nilikuwa napisha nyumba zote hodi, niende kuoa nifukuza. Kwa ni mtu mcha Mungu, mtu zahidi, haipa nyongo dunia, lakini hana uwezo, hana dunia. Watu wakataka kumuoza, na Waarabu wana tabia kuozana familia, hana familia pale.
Mwarabu unaenda kumuoa mtoto wa baba yako mdogo, baba yako mkubwa, shangazi, mama yako mdogo, mjomba. Kama hauna hao Warabuni, kuoa ni kugumu kwako, kadiman wa haditha, zamani na leo. Bali kwa Waarabu ishafikia hatua ukienda kuoa hasasa ndoa yako ya kwanza, mwanamke baki asiyokuwa familia, unatengwa na familia hiyo. Washafikia huko Waarabu. Nimekuwa na rafiki yangu Mwarabu, akawa alipata mchumba, lakini yeye ni Msaudi, mchumba wake yuko Masri. Akaambia ukithubutu tunakutenga, ukithubutu kumuoa tunakutenga. Wakamtafutia binamu yake ndo akamuoa, lakini kwa sababu ndoa yake ya kwanza kalazimika, hana uwezo, anategemea familia ndio impe. Kwa kifupi, huyu jamaa alikuwa hana binamu pale, wakawa fasi yote akienda kupisha hodi aoe, wakatalia. Akawa analia kabisa kwenye swala zake za usiku na kadhalika, anaomba Allah amruzuku mke mwema. Ghafla tu usiku kadhaa amelala, ashtuka, akakutana mwanamke yuko mbele ya macho yake, mwanamke mzuri kweli. Akashtuka, tazama milango, madirisha imefungwa, umepita njia gani? Ameruhusu kuwa naomba dua Allah akuruzuku mke mwema, si ndio? Mimi nakuja sasa. Idhan anti jinnia, wewe ni jini? Akamwambia ndio, ndio. Allah sema kuruhusuni wapi? Jini kamsomea kwa kauli ya Allah kwenye suratul Rahman, fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Peponi pako wanawake macho yao wanatazamisha chini, wana aibu, wana haya, hawakodoi macho kutazama tazama wanaume.
Tudasi adui anaweka ni hiyo ona ni hiyo hiyo.
Huna haya wewe mwanamke, huna haya. Lakini jini kamsomea peponi, wanawake wa peponi hakuna haya, wanatazama chini, hawajaguswa
Acha piga.
na jini, yani hawajakutana tendo la ndoa na jini wala mwanadamu. Yule akasema lakini hapo ni peponi bana. Jini akamwambia tuoane. Baada ya muda wala baada ya mzunguko, jamaa akakubali kuoana na lile jini. Akaenda kumuuliza Imam Malik, ilikuwa ni wakati wa Imam Malik, akamruhusu kulioa lile jini. Kwa hiyo ndo madhehebu ya Imam Malik, lakini madhehebu ya wengi katika ulama na ndo madhehebu sahihi, wanasema kuoa jini haramu, na ushahidi ni qala Allah, Allah anasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, min anfusikum azwaja, Allah alikuumbieni kwenye nafsi zenu, kwenye maumbile yenu mke. Kwa hiyo mke wako ni kwenye maumbile ya kibinadamu, hapana kijini. Wa huwa alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Katika suratu An-Nahl Allah anasema amejalia kwenye nafsi zenu, kwenye maumbile yenu wake, na kutoka kwa wake zenu watoto na vijukuu. Sasa licha tu ya dalili za kisheria za kuharamisha kuoa jini, hata mazingira hayaruhusu kuoa jini au watoto na hivyo vijukuu ambavyo Allah amevitaja katika hii aya. Unavipata vipi ukimuoa jini? Kuna kitabu kimoja kizuri sana, Alamul Jinn, ulimwengu wa majini, Kimezungumza visa vingi sana vya jinsi watu wanavyokutana jini na jinsi watu walivyokutanaga na majini, wakaamiliana na majini, wakaoana na majini. Kikazungumzia visa tofauti na kuonyesha kwamba mtu ukimuoa jini akizaa watoto wanakuwa ni majini, na mwanaume na mwanamke ukiolewa na jini ukizaa watoto mwanamke kibinadamu anakuwa ni binadamu. Na mtu mmoja aliwahi kuoa jini, lakini likawa kwa sura ya binadamu kabisa, likajigeuza mwanadamu, likamwambia tu yule jamaa, usiwaambiage watu, kwa sababu ninajua watu wakijua kama yule mke ni jini hawasalimishi hiyo hali. Akitaka awe mzuri aje, akitaka muwe na riziki aje, hawaje kukutembelea binadamu katika ile nyumba kwa jini, naye anakuja kutembea wawili watatu. Basi jamaa kaoa jini hivyo, hakuna mtu anajua, kila mtu anaona ni yeye na mke wake wanakuja kumtembelea. Wakazaa watoto wa kwanza, wa pili, watu wanaona kabisa watoto kabisa wanatembelea, wanamuona kabisa mke wake na watoto wanawaona kama kawaida. Unaweza kukutana hata jirani yako unaishi, sasa kwa ni jini mpaka akwambie, la si ama kama amjuani basi. Lakini jini lilikuwa limpa sharti mbili. Hizi sharti hata majini wa kike wa kibinadamu kuna wakati wanaweza kuzitoa. Sharti ya kwanza, usiwage mke wa pili. Hayo sababu majini ya kike ya kibinadamu yanatoa hizo sharti. Kwenda kumchumbia mwanamke akwambia mimi sipari kwangu, kiniparika tu tunaachana. Hawa wanawake si wako, nafanana hivi jini. Na sharti ya pili, usiwaambiage watu kama mimi ni jini. Basi mwanzo mwanzo akawa analiheshimu kwa uzuri wake na pesa zake na kuogopa ni jini huyu. Anza kani sisi wanaume tunajifahamu, sisi tunawapiga wake zetu. Nitampiga mke wangu jini, sijui litanitokea puani. Kama niliogopa, lakini sisi wanadamu tuna tabia ya kusahau tukizoea kitu. Akalizoea akaishi miaka 10, akalizoea lile jini, akaona kama ni mke tu. Alitaka awe jini, lakini mke wangu yuko chini yangu. Si ndio wanaume tunakuwa hivyo? Basi akajifanya tena kuchumbia kimya kimya, zile za wanaume na kuoa kimya kimya, mke ajue. Si dini imeturuhusu, na yeye dini imemruhusu. Kumbe ulimwengu wa majini sio kama ulimwengu wetu, shehe, yanatapakaa kote. Jamaa alikuwa jambo lolote atakalolifanya mbali ya macho ya jini linamuona. Chachumbia, sasa lazima nichumbie mke wa kibinadamu, mimi nitakuwa tuna jini tu, mke jini tu, siku zitanipotea. Acha choka maskini, tuko na tabia ya kuchoka wanadamu. Hata mke wako awe mzuri aje, utamchoka tu mkikaa naye siku nyingi. Ndio wanasema Waswahili wahuni. Hii kaida ni Waswahili wahuni, mke wa mtu anakuwa mtamu. Basi anafika nyumbani hivi akutana milango iko wazi, jini iko napuliza, yani maana yake rido zinapeperuka, tunaona alama ya majini kwa ni upepo. Fika pale akutana watoto wote hawapo, uoga umemjaa. Fika baraza kutana jini limekaa limetizama jicho libaya sana, umeenda kuchumbia, kuleta ule uongo wa kibinadamu. Usinidanganye, ukinidanganya nitakuua. Kweli nimechumbia. Jini akamwambia kama sikio ya mapenzi yetu ya miaka 10 na tukazaa watoto, kama hivi ingekuwa nimekuua, lakini adhabu yako tu mimi na wewe ndo mwisho. Hakurudi kuliona tena na watoto zake hakurudi kwao. Kwa hiyo masala ya kutumia jini ni masala khatira, mazito, sio masala ya kuchukulia hivi hivi. Watu wanatumikisha majini katika ruqya wanakosea. Darasa la leo tuishie hapo, insha Allah tutaendelea na huu mlango, sababu ni mlango nyeti kwenye sehemu ya mwisho.
Kumebakia tu vitu vidogo vidogo ningevimaliza sasa hivi, lakini tuviachie muda mwingine, tuache mlango wa maswali kidogo. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam.
Naam, jazakallahu khaira Doktor,